Yaani mimi kwa kweli kama kesi itarudishwa nyumbani, mi wasahau, nitakunywa hata sumu mimi nife. Yaani kesi hamna kesi kurudishwa nyumbani. Mimi niumie hivyo, amenikuta mimi sina hata jeraha moja. Sijawahi, hajawahi hata lokota maembe nileteni ile alafu aseme aje ananishika mzobe mzobe ananizalilisha huko njiani alafu kesi irudishwe nyumbani. Hapana, yaani mimi sipo tayari. Bora nife. Nikisha kufa arudishe kesi nyumbani.
Katika hali ya kustajabisha, binti wa miaka 19 anayefahamika kwa jina la Eva, mkazi wa kata Nduruma wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amenusurika kuozeshwa kwa nguvu baada ya vijana wanne kudaiwa kumteka na kumbeba akiwa mtupu kwa kumpakiza kwenye pikipiki wakati akiwa anaelekea kuoga. Akisimulia kwa uchungu tukio hilo ambalo limetokea Jumapili ya Januari 22, 2023 majira ya saa 5 asubuhi nyumbani kwao, Eva amesema vijana hao walimpakiza kwenye pikipiki kwa nguvu huku akimshushia kipigo ili atulie asilete vurugu mpaka pale alipookolewa na wapita njia.
Walinikuta hapa bombani. Walikuja na pikipiki mpaka pale. Sasa mimi nilivyoona ananifuata, nikaja nikawa nashikilia miti hivi nauliza, nyie ni kina nani, mbona mnanifuata? Walivyokuja ndo sasa akanichapa fimbo hapa hivi mguuni. Wakanibeba mpaka pale kwenye pikipiki tukaondoka.
Mimi nilikuwa kwangu, nilisikia kelele. Baada ya kusikia kelele nikakimbia. Sasa baada ile kukimbia, ubinti akawa amejisaidia, akatoka kutoka kwenye ile pikipiki. Sasa baada ya kutoka kwenye pikipiki pale kwa wanavutana vutana. Mimi nikafika pale nikamkuta binti tayari ameshafanyaje? Yuko uchi. Alivyobaki uchi ni kwamba watu walikuwa wanafurahia jinsi alivyobaki uchi. Watu wanashangilia. Sasa binti yuko uchi, nikawa naambia mama, jamani sogeeni hata mfunge hata kanga ili tufanyaje? Tuweze kumuondoa hapo. Yaani pikipiki niseme ilifeli gia. Maana ilikuwa ni kwenye mwendo, alafu sasa ameenda kupiga kona, gia ikafeli, pikipiki kazima. Ndio binti akapata nafasi akaruka.
Eva ni mtoto pekee wa Flora Kivuyo, mama mwenye ulemavu wa usikivu yaani kiziwi, akiishi kwa msaada kutoka kwa wasamaria wema pamoja na mwanae. Binti huyo amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo magotini, mapajani na mgongoni. Hata hivyo, wakati jambo hilo likiwa mikononi mwa vyombo vya kisheria, cha kushangaza baadhi ya ndugu wakiongozwa na baba mzazi wa mmoja wa watuhumiwa jina Taiyai Simulei wamefika kwenye familia hii kwa ajili ya kuwashawishi swala hilo limalizwe kindugu, jambo ambalo halikufaulu.
Hapa unaiona ni nyumba ambayo tunaelezwa kwamba kuna kikao cha siri kinafanyika hapa kwa ajili ya kumaliza swala ambalo linaelezwa kwamba kwa hivi sasa limekwisha kufika mahakamani. Sasa tumefika hapa kwa ajili ya kufahamu undani wa kikao hichi ambacho tunaelezwa kwamba baba wa mmoja wa watu ambao wamefanya tukio hilo yuko hapa kwa ajili ya kuleta chochote kitu ili kuweza kulimaliza swala hili kinyumbani. Sasa ungana nami ili uweze kupata undani wa taarifa hii. Karibu.
Waandishi wa habari walifanikiwa kufika kwenye kikao hicho na kufanikiwa kuzima jaribio la ushawishi ambalo lilikuwa likifanywa na wazee hao baada ya kupata taarifa kutoka kwa wasamaria wema ambao waliwezesha utegwaji wa kamera ya siri. Kwenye kikao hicho cha siri cha kushawishi familia ikubali kupokea chochote kitu ikiwemo kreti mbili za soda pamoja na ndama ili kuzima tukio hilo, mtu wa kwanza kuwasili alikuwa ni mzee Saitoti Ndosi, kisha akafuatiwa na mzee Taiyai Simulei, baba wa mtuhumiwa, akiwa na mzee mwingine aliyekwenda kuketi karibu na mzee Saitoti. Kisha dakika chache baadaye akafuata mzee Gabriel Meki na kikao kikaanza. Pasipo kujua kuwa kwenye nyumba hiyo kuna kamera siri, wazee hao wakaanza kueleza kile kilichowasukuma kufika kwenye kikao hicho.
Nafikiri sikupenda niwe msemaji sana. Mimi nilikuwa nimependa tu nije niombe msamaha. Yaani sitaki niongee sana kwa sababu mimi kosa yangu nafahamu, na nilikasirika kwa vitendo watoto wamefanya, lakini bahati mbaya hakuna atakayeuawa ili basi ile hasira itokee. Lakini hawako leo, hawako kuanzia siku hiyo mpaka leo wako Kisongo.
Kwa hiyo wamekimbia Kisongo. Sasa Si unajua kwamba mkono wa serikali ni mkubwa.
Wamekimbia.
Mtu hata akienda Dar es Salaam, akienda China, wakiamua kukamatwa
Hata China.
Atakamatwa tu.
watakamatwa. Sasa hapo Sasa wamekimbia ndio wamefanya nini?
Atakamatwa tu. Sasa mama yangu Mama Sharo,
Ndio.
nimeomba samahani na sitaki niongee sana kwa sababu anayeomba hana tena maneno mengine.
Nani anayepaswa kujibu msamaha? Si huyu babu, ni mama yetu au mtoto wangu au mdogo wangu, aseme kwamba nimekubali Au sawa, alafu tuendelee. Amu sawa. Tai huyu mama sijasikia kwamba ametamka yeye kwamba tumepokezana. Sasa mimi nilikuwa naomba tu atamke kama yeye, na asipotamka kwa kinywa chake akatamka mwingine mbadala, bado si majibu.
Mimi kwa kuwa leo ni mara ya kwanza kumuona kwanza baba wa kijana, kabla sijatamka neno lolote nimuulize, hivi kati ya wale vijana wako, sababu mimi nawafahamu vijana wako wote, kijana aliyekuwa anapelekewa mke ni kijana yupi?
Okay. Alex.
Alexi. Alexi ni yule mwembamba mrefu. Mimi hapa vile vile nimeshafahamisha ndugu zangu, bwana siku fulani siku fulani kulitokea kitu fulani hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi kusema mpaka hapa mambo yalipofika yako tayari mahakamani, kusema kwamba mimi natoa jibu sasa hivi la kusema nimewasamehe au sijawasamehe. Na pili tu niongezee hapo kingine, mimi ni mdau wa kupinga ukatili wa kijinsia. Mama wa binti ni mtu mwenye ulemavu, ni kiziwi. Yaani mimi ndio niko kwa ajili ya kutetea hawa watu, na ndiyo maana ameniamini akanipa binti yake, akiamini kwamba Mama Sharo nimsaidie huyu binti yangu awe na saluni yake, amemaliza ujuzi wake. Yaani ameniamini. Kwa hiyo sasa nikisema mimi nijibu nimesamehe au sijasamehe, kwa kweli kwangu ni ngumu kwa mambo mpaka sasa hivi alipofika. Naomba mnipe muda niwasiliane na familia, niwashirikishe ili jibu litakalotoka basi litoke jibu la nini? Jibu la uhakika.
La
Ehe, sio leo niseme mimi sijasamehe kumbe sijashirikisha wenzangu, au kesho niseme nimesamehe wenzangu waje wafanyaje?
negative.
Wakugeuke.
Mimi sina jibu la kuwapa kwa mpaka sasa hivi hapa mambo yalipofika.
Imewa sisi kama wazee tufanye jambo. Huu binti kama amekupokea kwa msamaha, umekuja hili usiende mahakamani kuzungumza tena, si ndio?
Ndio.
Si jana ndio umeniambia hivyo, nikakwambia hii kuna ndama basi ya kumpelekea wapi?
Ndio.
Hapa. Kwa hiyo ile ndama ikishafika, huyu binti ataongea na watu wake, ameshapokea msamaha, ataenda kwa hakimu. Sio jambo moja tunaenda kutoa mzee. Hapa mahakamani nimekuja kwa ajili ya vijana wa kina Msejeki, nikatoa hilo jambo nikapeleka nyumbani.
Walifanya kitendo hichi hichi cha kuiba tu binti.
Tena kubwa amekuja kuingilia huko ndani. Unachosema wewe mamangu kwamba wamekuja kwangu, wanakuja mtoto akisema mama hapa, wanaingiza ndani mpaka chumbani, akatoa binti wakapeleka, ikapasuliwa chungu ambayo ilikuwa jikoni. Kuambie sasa, Waarusha ati wako na mambo yao, na tukamaliza jinsi hiyo. Sasa kwa vile huyu baba amekuja, si ungepokea na leo leo ndio tujue gharama zako uliotumia. Mimi ninapoelewa kikwetu sasa ni leo leo ndio nazungumzwa. Ulipeleka hospitalini, gharama zako hizi hapa. Ehe, mambo mengine ya askari aliyokuja kukamata hizi hapa. Mzee Yesi ndio tunafanyaga hivyo. Na ndio leo ndio tunazungumza. Kwa hiyo tukienda mbele ya hakimu huyu itabakisa faini tu. Mzee Yesi kweli?
Hivi hakimu anaweza akakubali kweli jambo limeshafika kule kama hili? Ye hakimu mwenyewe ataweza akakubali kurudisha nyumbani?
Sikiliza mamangu.
Na mimi nahoji kwa maana mimi si mzoefu wa kesi.
Ndio nitakwambia tunabakisaga faini.
Tuko kwenye kikao. Tuko kwenye kikao. Haya.
Kwa sababu akishahukumiwa mtu pale ni kifungu au na ukishaonana na hakimu lazima itabadilishwa kuwa nini? Kuna kitu fulani ya kuzungumzwa pale. Nisiongee mambo ya mahakamani. Lakini ukishakubali wewe uzungumze yale yote na tukiweka maamuzi hapa, itakuwa ni wewe ndio unachukua yale majukumu, kwa sababu wewe ndio umeenda kufanya nini? Umeenda kushtaki.
Baada ya mvutano wa muda mrefu, ndipo waandishi wa habari wakajitokeza na kuanza kuwahoji wahusika kuhusiana na kilichowaleta kwenye familia hiyo.
Habari jamani, mimi ni mwandishi wa habari, naomba kushiriki kikao hichi. Mnaweza mkaendelea.
Hata hivyo, binti Eva alisema yupo tayari kuona watuhumiwa hao wakiachiwa huru au swala hilo likimalizwa kinyumbani. Anachohitaji ni haki yake itendeke, huku mama mzazi wa mtoto huyo Flora Kivuyo akipaza sauti kwa serikali.
Mmoja akanishika hivi, alikuwa kwenye kitoweo, akanishika, akanibana, akawa ananing'ata mabega ili nisihangaike. Kanipeleka huku napiga makelele, majirani huku wamesikia, tuko hospitalini wamesikia, kaenda kafikia pale karibia kibanda cha mamdogo. Nikawa namuita mamdogo, naomba unisaidie. Nikamuita mama Sharo, naomba unisaidie. Nikaenda kwenye ile kona, nikawa nahangaika, tulivyohangaika nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini ndo sasa katika ile kupambana kupambana katokea kijana mmoja ambao ni Msukuma anakaa pale pale juu. Alivyokuja akanisaidia, akanivuta hivi sasa, na kuna mama mwingine alikuwa ananifungia kanga. Ndo hivyo mama mdogo akaja akanikuta na yeye pia akaja akanifungia kanga, tukaja akanipeleka kituo cha polisi.
Kwa hiyo umeumia wapi na wapi?
Nimeumia hapa na hapa.
Kweli nani pikipiki?
Niambia tulia. Mimi naambia mnanipeleka wapi? Mbona mimi siwajui? Wananiambia tulia, acha kelele, tulia. Mmoja akanipiga kofi ya kichwa.
Walikuwa vijana wangapi?
Walikuwa vijana wanne, wawili kwenye pikipiki na wawili akiwemo huyo anaitwa Emmanuel.
Wote umewahi kuwaona labda kabla hapo?
Hapana, sijawahi kuwaona.
Mazoea nao na hata mmoja.
Yaani hata mmoja mimi sijawahi kuwaona. Yaani namuomba mimi kama ni rahisi ataona inali, yaani wafungwe milele na milele wasirudie tena, maana inaweza wakaomba msamaha wakasema siku nyingine wakaja akafanya tena kosa na watasema hivi watasamehewa. Kwa hiyo wafungwe kabisa.
Haya.
Yaani mimi kwa kweli kama kesi itarudishwa nyumbani, mi wasahau, nitakunywa hata sumu mi nife. Yaani kesi hamna kesi kurudishwa nyumbani. Mimi niumie hivyo amenikuta mimi sina hata jeraha moja. Sijawahi, hajawahi hata lokota maembe aniletee nile alafu aseme aje ananishika mzobe mzobe ananizalilisha huko njiani alafu kesi irudishwe nyumbani. Hapana, yaani mimi sipo tayari. Bora nife. Nikisha kufa arudishe kesi nyumbani.
Huyu mtoto wangu matendo aliyofanyiwa, amefanyiwa matendo mabaya. Vile vile mimi sijafurahi. Mtoto wangu amejifunza, ni mtaalamu wa mambo ya saluni. Vile vile ninaomba serikali inisaidie, ikimwezesha huyu mtoto wangu atakuwa amenisaidia na mimi. Kitendo alichofanyiwa mtoto wangu, mimi hata kuendelea kuongea yani siwezi. Mimi ni mzazi, wananidharau kwa sababu mimi ni mlemavu. Wao ndo wanaamua, wanaongea huko eti wapeleke nyumbani kwetu ng'ombe, wakati mimi mama mzazi nipo. Kitendo hichi mimi sijafurahishwa nacho kabisa. Ninawaomba mnisaidie kukomesha kitendo hichi. Vile vile mwanangu hata yani huko Mama Samia ukiona msaidie mwanangu, ndio namtegemea, akiwezeshwa akifanya ujuzi wake wa saluni mimi atanisaidia. Mimi sina uwezo kwa kweli. Walikuwa wengi waliokuja kumkamata binti, lakini tukakamata mmoja. Huyo mmoja aliyekamatwa ni mdogo wake na diwani wa kata hii ya Nduruma. Na hii familia, huyu msichana aliyokuwa anapelekwa, huyo hapo mnayemuona huyu mzee aliyekuja kuomba msamaha ni baba mdogo wa diwani. Kwa hiyo sio kwamba ni watu wasiojua hata mambo ya mwamko wa serikali, wanafahamu, lakini huku Nduruma kumeendekezwa ule umila. Sasa leo mmeshuhudia wamekuja hapa kwangu, lengo wamalize kimila, lakini mimi sio Masai na nimeishachukua hatua, kesi iko mahakamani na habari zinazo trendi huko mtaani. Jamani, wanasema watanifanyia mimi kitu kibaya katika kijiji hichi cha Nduruma kwa sababu mimi ninatetea haki ya huyu mtoto. Mimi ninachoomba serikali inisaidie kwa ulinzi kwangu mimi. Mimi ninatishiwa maisha hapa Nduruma kwa sababu nimesimama kidete kutetea haki ya binti huyu ambaye amefanyiwa ukatili nyumbani kwangu mimi.
Baada ya msimamo wa wazazi kuwa mkali, kikao kikavurugika Wazee wakawa wanatoka nje mmoja mmoja, huku wakiapa kabisa kutokurudia kushiriki vikao vya aina hiyo.
Kama sisi tuliokutoa kwenye kikao hiki hatukujua kwamba ni kosa, lakini tumeona ni kosa sasa. Kwa hiyo hatutarudia, na wengine ambayo watakayopatwa na hili jambo itabidi tuwaonye kwamba hili jambo haifai, liende likaishie tu kule mahakamani.
Hajapita na mama hajakubali.
Hajakubali msamaha.
Hajakubali, amesema yeye atakaa na familia yake. Labda nirudi tu kumsalimia yeye. Mahakama itende haki yake bila kuangalia.
Na unawaambiaje vijana ambao wana tabia kama ambazo mtoto wako kafanya hapa sasa?
Ndugu yangu, nachukia hilo kitendo, nachukia kupita kiasi.
Waambie.
Nachukia kweli kwa moyo, sio kwa mdomo.
Hiyo kikao mimi sintarudia bana. Nimekoma kwa sababu nimeona majuto makubwa sana. Si kwa ajili ya sheria za serikali.
Kutoka hapa katika kata ya Nduruma, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha, jina langu ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.